Mwananchi kuru, sisi tunavumilia sana, tumevumilia ya kutosha. Within one year huyu jamaa tumechoka naye mpaka watoto wadogo wamechoka na yeye. Sasa coming 2024 nani ataenda shule? School fee iko juu design nyingine hata wewe ujue sijua. Masomo itabaki tu kwa wale watajiri. Maskini bado utaproceed kukua maskini. Mpaka siku gani? Lakini kitu tunajua maskini kuna mahali watapata their rights. One day one time watapata rights zao. Watapata. Wale wawezi ku afford chakula, wale wawezi ku afford kubuy nguo, wale wawezi afford kulipa school fee. Kuna mahali Mungu anakuangalia, Mungu atakujalia. Hata kwa Biblia imeandikwa ni ngumu sana tajiri aone mfalme mbinguni. Ni ngumu sana. Maisha ya Kenya ni kama Lazarus sahi na the rich man. Ukienda kufanyia nini? Ukienda kufanyia tajiri kazi, anakulipa vile anataka hapa Kenya. Anakuweka nje, unapigwa na jua. Anarudi masaa anataka ndiye atakulipa. Anaona kama we ni daraja, lakini fanya tu hivyo. Mungu amekuwekea reward. Kenya watakuwa yao, lakini mbinguni, ufalme wa mbinguni, sisi ndio tutatawala, sisi ndio tutapanga watu huko. Tutapewa mamlaka na Mungu na tutapanga watu huko. Enjoy vile unaweza kuenjoy kwa hii dunia, lakini ufalme wa Mungu hauta enjoy. To rule vile unaweza kuturule kwa hii dunia, ufalme wa mbinguni hauta rule. Ututusi vile unaweza kututusi wa Kenya, lakini huko juu hautapata nafasi ya kufanya hivyo. Sisi ndio tutakupanga kulingana vile ulitupanga kwa kama tuko hapa Kenya. Pastors wanaogopa kusema kweli. Na umeshabeba Biblia. Unasema wewe utadefend, utasema ukweli kwa maisha yako yote. Sisi tunaweza siku hizi tunafaa sema ukweli watu wa bunge. Wengine wanatutolea comment mbaya, wanasema oh, hujasoma, we ni baboon, mara nini? Bwana Mungu ndiye anajua masomo yangu. Wewe hujui, na mama yangu ndiye anajua, ndiye analipia school fee. Wewe kaa pale, kuongea imekushinda. Huwezi chukua microphone vile tumechukua uongee, Wakenya wasikie vile wengine wanasikia. Wewe kazi yako ni kutusi watu. Tusi tu, umepewa mdomo na maneno umepewa, tusi watu. Siku moja utatusi mtu, upate kama mtu unatusi anakujua. Hakuna noma. Hata Yesu mwenyewe, Yesu Kristo Mesaya mwenyewe alitusiwa mpaka wakatoa nguo. Alishindwa kwa kuwa bado ni Mesaya? No. Yeye kingdom zote zinakuja na zinapotea. Kibaki yake ilikuja na watu wakasahau. Moi yake ilikuja na akasahaulika. Kwame Nkrumah na hivyo hivyo tu. Nelson Mandela ni hivyo hivyo tu. Lakini ya Mungu mwenyewe Yesu Kristo bado watu wanatambua mpaka leo hii. Piga kura vile unataka, lakini jua masaa umetoka kwa nyumba yako kwenda kupiga kura, umebeba maisha ya Wakenya. Wacha kuchange kura yako na pesa, wacha kuchange kura yako na relative, wacha kuchange kura yako na rafiki. Change kura yako na future yako. Change kura yako na future yako. Wakenya tukue kwa class saa hii. Wakenya wote wako kwa class. Mwalimu hakuna. Mwalimu amepotea. Sisi ndio walimu. Watu wa bunge la wananchi ndio wamebaki kama walimu. Na tunataka wananchi wakikuwa kwa class, mimi nikiingia na kitabu nikiuliza watu swali about Ruto, unajibu. Nataka nifundishe Wakenya coming 2027 wajue ubaya wa Ruto. Wajue ubaya hii serikali. Wajue ubaya ya kukosa kulisten to other leaders. Wajue the reason why unaweza toka kwa nyumba yako uenda kupiga kura. Wajue the reason why unaacha kazi yako unaenda kupiga kura. Unaenda kupiga kura uharibu kazi yako, unaenda kupiga kura uharibu future yako, unaenda kupiga kura uharibu future mtoto yako, unaenda kupiga kura kuharibu future ya Kenya. Unapiga kura ndiye kila mtu akuwe na future poa. Makarao wanalia, wazazi wanalia, wanafunzi wanalia, walimu wanalia, madaktari wanalia, kila mtu analia. Aliweka bei ya fuel juu na bei ya ndege Fuel ya ndege bei yake iko chini. Wakenya wangapi wanapanda ndege? Wachache sana. Alikuwa anajua yeye ni mtu ataenda tour. Alikuwa anajua yeye ni mtu atatembea. Alikuwa anajua yeye hatakaa Kenya. Alikuwa anajua yeye ako kwa klasi ingine. Alikuwa anajua yeye ndiye kusema. Alikuwa anajua yeye atarule vile anataka. Leo hii anafanya hizo zote. Anatembea, anarule vile anataka, yeye ndiye kusema, yeye ndiye kila kitu. Jaribu ongee mbaya kama utawekwa ndani. Tujakataa. Mimi bado nashangaa na Wakenya wengine sana. Mtu anatoka all the way from Murang'a, unakuja hapa kwa sherehe ya Mr. Ruto. Hata kama umelipiwa, hakuna kazi huku unaweza fanya. Surely. Mtoto wako sasa ulipewa hiyo 1000, inalipa school fee. Umepewa hiyo pesa kadogo, utakula mpaka siku gani? Italipa rent. Sasa kama umeshatoka Murang'a umekuja Nairobi, unakwama. Umetoka Rift Valley umekuja Nairobi umekwama. Unataka kujua sasa, unakuja Nairobi unataka kujua nini? Hakuna kitu unajua hapa Nairobi, unataka kurudi, umekwama hapa Jacaranda, sisi tutakusaidia na nini? Mwambie wale watu wa kamera wakusaidie, si mimi. Mimi sijui, mimi nilikaa kwa nyumba yangu, mimi sikuenda kwa holiday, na mimi ndiye natoka karibu na hiyo kiwanja. Wewe unatoka Rift Valley ulikuja hapa, umekwama hapa Jacaranda, unataka usaidiwe. Ya nani atakusaidia? Pigia tu mtu alikuleta hapa Nairobi. Ma chiefs. Chiefs wanajua kumobilize watu waende huko. Na wajui kusaidia Wakenya vile pombe haramu inasaisha. Wajui kusaidia Wakenya vile wanaweza kumaliza mambo ya wizi. Wajui vile wanasaidia Wakenya kumaliza mambo ya insecurity na kumobilize watu waende kwa drama wanajua. Na wanalipwa mshahara gani? Chief, wewe unakula pesa ngapi? Uniform umevaa sijakataa. Wewe ni kusema, wewe ni chief kwa hii dunia. Mbinguni hakuna chief. Utabeba msalaba yako na hizo pesa ulikuwa unakula. Utaenda naye one by one. Utalia na utalia na utalia na utalia. Utalia mara 10. Kuleni. Ni ya bure, kuleni. Kuleni tax yetu. Kuleni vile unataka. Lakini Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, mbele yako tunakuomba kama Wakenya, usikie kilio yetu. Ujibu maombi yetu. Jibu maombi yetu. Tushukuru Mungu. Tumebaki kwa jangwani. Hakuna mtu anakumbuka Kenya, wachache peke yake. Ma MPs walipotea, wanakula na yeye wine huko. Wanakula vizuri, Wakenya wakiteseka. Enda town uone vile Mkenya anasurura town. Pesa imepotea. Hati hii ni month ya Christmas, inakaa kama February. Kama December inakaa hivi, coming mwezi wa pili watu wataenda wapi? Asanteni.